Yeah, upo sahihi kwa reference ulioitoa na ila bado nitarudi pale kwa sababu unajua tumekuwa tukiviongea hivi vitu kwa wepesi. Kwa mfano kwa kusympathize sana, yani ni wenzetu tuwaunge mkono kwa gharama ya nani? Unapika chips unaweka mafuta ya transformer. Mindset kabla hujatengeneza biashara, mindset matters a lot. Mindset ya kwanza, mtu akwambia tupige hela, tukafanya hivi tatu napiga hela, by all means nipate hela. Lakini kuna mtu mwingine kabla hajaanzisha kitu, kabla hajafanya kitu chochote, community inamwangalia, unakwenda kutoa kitu chenye quality, hiki kitu kinakwenda umbali gani? Je, kitabeba image yetu? Yaani inamaanisha kwa yule mtu kabla hajaenda pale anatakiwa apate zile approval ratings kutoka kwenye community yake, kiwe na ubora, tumkubali hiki kitu kiende, kwa sababu kikitoka, huyu jamaa akifanya vizuri hapa kitakwenda mbali ya hapa. Je, kinakwenda kuiwakilisha image ya jamii yetu? Je, sisi tuna huo utamaduni? Nani wa kufanya hicho kitu? Kama nchi tunazo mamlaka ambazo zinatakiwa kuregulate namna gani vitu vifanyike, vizingatie ubora, wafanye nini. Je, vinafanyika hivyo vitu? Hapana. Kwa hiyo unakuja kukuta kitu cha jamii, yani tuna maisha yetu kivyetu, afu bahati mbaya ikatokea ukaenda mbali, kile kitu kitaenda, unaweza ukapata hela ya kwanza na ya mwisho, kwa sababu baadaye watumiaji kule image inaharibika. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe umetolea mifano ya Wayahudi, wale watu wanaishi, kuna kitu wanaita culture. Kuna vitu sisi tunaishi sana kwenye lifestyle, wenzetu wana culture, yaani jamii yao kabla hujatoa. Kwa hiyo unakuta ukiona kama community yako inakuangalia, inamaanisha umewapa nafasi katika maisha yao yako wewe, umewapa nafasi ya kukukosoa, kukurekebisha, yani you are open. Lakini ukijifungia sana kwamba mimi nataka nipige hela, inamaanisha una namna yako ya kufanya kuweza, yani una mbinu zako wewe, utapiga hela, asikwambie mtu, manake wewe ndio kila kitu. Matokeo yake ni kwamba community yenyewe unai overpower, hawana say kwako wewe. Sasa hii inakuja kuwa changamoto kwa ukija kuongea Wahindi, ukija kuongelea Wayahudi, ukienda kuangalia Wahindi hata jinsi wanavyoishi, chukulia tu nchini kwetu, wana communities zao. Kwa hiyo inamaanisha watu ogopa sana watu wanaokuwa na wanakuwa na wanabeba sana, yani ndio maana tunasemaje, huwezi ukaishi bila kuwa na ukacha. Yani mna kacha fulani lazima iwajenge, yani mnakuwa na basement, mna share, unaelewa eh? Sasa ukiangalia wenzetu Wahindi wakija nchini, angalia kuanzia maeneo wanaochagua kuishi. Kuna Mwindi kazaliwa Upanga, haijui kabisa Magomeni iko wapi, hajui Kinondoni iko wapi. Akitoka pale sana sana shule zao ziko Upanga, akitoka sana akaenda Posta, yani akitoka unakutana naye airport huyo, akirudi kashuka airport, kapita ile Nyerere Road, anarudi zake Upanga. Wanakacha, wana embrace kitu fulani hivi ambacho kitaendelea kuwa groom kiasi kwamba wanakuwa waoga hata kutoka nje ya pale, wanahisi either watapoteza kacha yao, wataadapti kitu kingine ambacho wakielewi vizuri kitawaondolea moment, kitawa slow down momentum yao ya kuelekea kule wanakotaka kwenda. Sasa wale watu kwa sababu kuanzia kwenye community inamaanisha hata wakitaka kufanya biashara leo hii Muhindi, leo unaweza ukamtolea Muhindi, ukimtolea mfano Muhindi ili umkompare na Mtanzania utamwonea sana Mtanzania, kwa sababu Wahindi kwenye eza mahekalu yao yale ndio wanakutana jioni, yaani yule muda wenyewe sisi tunarudi kulala, wenyewe ndio wanakuta ndio muda wa kupiga story. Wanakutana, washafunga biashara zao, ile saa 11 wanakutana, wanakula vyakula vya kule kwao. Kwa wale watu wamehama na utamaduni wao, mpaka wanachokula bado ni kile ambacho kina asili yao. Kwa popote wanapoenda wanaendelea kubaki wao. Sasa pale ndio watu wanapeana deals. Ah, fulani, mimi yule yule, aha, tumpe tumchangie hela. Sasa bwana, sasa hivi hatuwezi kwa kuchangia hela, lazima tukuangalie kama unaweza kuwa kwenye business. Sasa tunafanya vipi? Anakuja na idea ya biashara, akwambia okay, mimi kama kampuni mimi nitakudhamini, ila kachukue mkopo benki. Unachukua benki yeye, sisi tutakudhamini kweli. Ataandika business plan, Ataipeleka benki, hawampi ile cash, wataipeleka benki. Business plan benki inaonekana iko.